Moja, wakati unaondoka wewe, kuna story ambazo zilikuwa nazungumza bwana Aslay, mmoja wa wasanii ambao anakuja kuchukua nafasi yako, na Aslay umefanya kazi naye muda mrefu sana. Kwanza tuanzie hapo kwanza. Wewe kusikia zile fununu Aslay anakuja Wasafi, ulivyozisikia kwa kweli ulifeel kitu gani, na unatamani pia kumuona Aslay anakuja kuchuma kile ambacho umekipata kwa miaka kadhaa hapa Wasafi?
Of course, kwa sababu ni ile ni neema. Ukipata nafasi ya kuwa Wasafi mpaka ukitoka pale, manake una neema kubwa. Ushapata nafasi ya kuweza kuwa na nguvu ya kusukuma gurudumu lako wewe mwenyewe. Kwa mimi napenda kila msanii ambaye anaenda kwenye mafanikio. Yaani mafanikio ndio yanatutenganisha sisi na bato la kimaskini. Sisi wote tunataka kuwa wenye mafanikio hapo. Umeona hapo? Hizi mic zote kila mtu kashika mic hapo anatamani awe na kampuni yake.
Yeah, sure.
Sidhani kama kuna mwenye kampuni ya hizi mic yupo hapa.
Yeah.
Yupo?
Sure, hapo.
Okay. Mbosso baada hajamaliza.
Hatujamaliza swali, halijaisha swali.
Kwa hiyo natamani kuona kila mtu anafanikiwa.
Tuendelee.
Kwa mtu akipata mafanikio ambayo yana heri, mimi nafurahi, nataka kila mtu afanikiwe.
Ulikuwa unatamani Aslay pia aende Wasafi?
Of course kama amepata ofa nzuri anaenda kufanya kazi.
Okay, sawa. Na kuhusu kuondoka free, kuna story ambazo zinazungumza bwana behind kwamba kuna mtu kutoka Kagera kule.
Hizo story tu hizo achana nazo. Story haziwezi kutusaidia, zitatuongezea chuki tu.
Diamond alisema kwenye interview yake kwamba Mbosso wakati anakuja kuniambia amefikia mwafaka anataka akajitegemee, alisema kiasi gani naweza kukulipa brother, lakini mimi nikamwambia aende free. Ulipata story labda ulimfuata Rayvanny au Harmonize kujua utaratibu ukitaka kutoka, au ni wewe tu?
Hapana. Hapana. Swala la kwangu mimi na Diamond sidhani kama anapaswa kutafuta watu tofauti. Nilizungumza naye mwenyewe na uzuri limeenda vizuri, namshukuru Mungu.
Na wewe ulijipanga kabisa kutoa pesa kama shilingi ngapi?
Of course ndio maana nilienda kuzungumza naye. Kufanyaje?
Wewe ulijipanga kama shilingi ngapi?
Sasa kuna uongozi na kuna utaratibu. Kwa mimi ningefuata utaratibu ambao ningeambiwa.